Alizungumza na kilichokuwa kimekufa. Nini kimekufa kwenye maisha yako? Nini hakiendi kwenye maisha yako? Kuna hali gani imesimama? Unaona kabisa, kwa sababu kaburi huwa halitembei, huwa haliongezeki, lina kona nne, linaishia pale. Mauti huwa hainyanyuki, hakuna anayeweza kuzungumza na maiti. Kuna vitu vimezikwa. Haleluya! Nini kimezikwa? Unajiona kabisa niko pembe nne hapa, sipendi huku, sipenyi huku, sipenyi huku, sipenyi huku, kikazi sipenyi, kibiashara sipenyi, kimahusiano sipenyi, kindoa sipenyi, kiroho sipenyi, niko vile vile, nimekauka, nimesimama, niko stand. Nini kimekufa kwenye maisha yako? Hali gani imesimama miaka na miaka iko vile vile? Jihoji. Na unamtumikia Mungu na unamwita Mungu usiku na mchana, na unakuja kanisani kila siku, na unafunga, unaomba, unaabudu, unasifu, unaita jina la Yesu, unatoa zaka, unatoa shukrani. Lakini leo Yesu anasema hivi, anaweza akazungumza na kilichokufa ndani ya maisha yetu. Anazungumza. Sema, Bwana Yesu, zungumza na kilichokufa kwenye maisha yangu. Hebu ongea naye kwa dakika moja. Zungumza na kilichokufa ndani ya maisha yangu. Yesu alikuwa amekufa, Yesu aliweza kuzungumza. Huu mstari wa 43, akiisha kusema akalia kwa Lazaro, njoo huku nje. Yesu anazungumza na kilichokufa, anakiambia njoo, inuka, utoke kwenye hiyo umauti, utoke kwenye hilo kaburi, utoke kwenye hayo mawe. Kitu kinanuka, kitu kimefungwa, kiko kule, hakuna anayetaka kukiona, hakuna mtu anayetaka kukigusa, hakuna anayekizungumzia kwa sababu hakipo, kimeondoka kwenye maisha yetu, kimekufa. Kuna hali adui ameiua kwenye maisha yetu, kuna hali tumekuwa nazo, hatuna tena hamu ya maombi, roho ya maombi imekufa. Hatuna tena hamu ya vitu vya Mungu, roho ya Mungu imekufa. Hatuna tena hamu ya kusifu, roho ya usifu, kumsifu Mungu imekufa. Hatuna hamu ya kusoma neno, kimekufa. Unatamani kufunga, unakula ubwabwa wote, unakula Jumatatu mpaka Jumapili, unakula masaa matatu yote, unakula muda wote. Kuna kitu kimekufa cha kiroho. Adui amekupa chakula cha kimwili, amekuzuia kupata chakula cha kimwili, kupata chakula cha kiroho. Umebaki tumekufa, tumekufa. Nasema ndafunga kesho, kesho unakula. Ndafunga kesho, kesho unakula. Ndafunga kesho, kesho unakula. Ndafunga kesho anakuletea chips kuku. Nafunga kesho nakuta chips mayai. Nafunga kesho nakuta amekuletea mazagazaga ya kila namna. Nafunga kesho nakuta zawadi zimekuja, zawadi za vyakula zimejaa mezani. Unaachaje? Lazima wakuue. Kuwa hapa kwa Lazaro atuongelee tu mauti ambayo ni ya mwisho, ambayo unalala. Vitu vingi vinakufa kwenye maisha yetu. Sasa hivi hata kanisani unaweza kumwambia mtu nyanyua mkono, hanyanyui. Hiyo hamu ya kunyanyua mkono hana, hataki, hajisikii. Unamwambia mtu sogea mbele, hasogei, anakaa huko na kiburi, anakaa anasema mimi nakaa hapa, mimi nakaa hapa. Mara nyingine tu ni ile hali, yani kuna hali ya uchovu imekukamata, kuna hali ya uchovu imekushikilia, inakuletea hiyo hali. Sema kwa jina la Yesu, naikataa, naikataa, nitakuwa tofauti kwa jina la Yesu, naikataa. Kuna hali inakuja kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tena mara nyingine hiyo hali inapokuja, unashangaa Mungu anakuinulia na mtu ambaye anahakikisha yuko na wewe Bennett hapo muda wote. Unashangaa kesho nitafunga mimi, kesho wiki hii lazima nifunge, nitafute uso wa Mungu, nitafute nguvu za rohoni. Sitafuti kupata kazi, sitafuti kupata afya, ila nafunga nitafute uso wa Mungu, nitafute nguvu ya Mungu. Nitafunga kuanzia kesho Jumatatu mpaka Ijumaa, nitafunga siku 7. Unajiongelea kabisa na unajinenea kabisa na unatafuta kifungu cha kusimamia, nitasimamia hapa, nitahakikisha nimefunga. Alafu adui anakuja anasema, wewe si una vidonda vya tumbo, utafungaje? Unataka uende hospitali? Adui anakuja anasema, wewe ukifunga kichwa kinakuumaga. Hicho kichwa utakunywa ni utakunywa Panado. Adui anakuambia, kesho kutwa Alhamisi kuna send off. Unaachaje zile kuku na umechangia? Haleluya. Adui anakupa sauti. Kesho utamtembelea mtu fulani. Unaonaje hiyo kitu? Sasa utaendaje kwa fulani unamtembelea? Akikupa chakula si utakataa? Ukikataa, nikikataa si atasema nina dharau.
Amna, sitafunga kesho, kesho kutwa ndo nitafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui anakuletea taarifa kama ambavyo hawa Martha na Mariam wanamletea taarifa Yesu ili Lazaro abaki kwenye kifungo kile kile. Wanamwambia ananuka, ni siku ya nne amekufa. Hawahitaji anyanyuke tena, wanahitaji aendelee kule. Wanataka Yesu akubaliane na ile hali, lakini Yesu hawezi kukubaliana na mauti. Yesu ni uzima, Yesu ni ufufuo, Yesu ni mamlaka. Kwa neno la Mungu linapokuja wakati huo, linakuja kutukumbusha kwamba Yesu ni uzima. Hebu angalia jambo la pili tunaliona katika mstari huu, Yesu aliliita jina, alilitaja jina, akasema Lazaro, njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu anayajua maisha yetu. Ananijua mimi ni nani, kazi yangu kuja duniani ni nini, nimekuja kufanya nini, anajua. Anajua nitapitaje, anajua napitia changamoto gani, anajua shida nilionayo. Mungu anakujua. Ukitaka kujua Mungu anakujua, mbona unalala unaamka? Haleluya. Mbona unalala unaamka? Ukitaka kujua Mungu anakujua. Mbona kuna wakati unajisikia kuita jina lake Yesu? Kuna wakati unajisikia hata kuimba, unaosha vyombo unajisikia unasifu. Manake Mungu anakujua. Wakati ule unajisikia kuimba, wakati ule unajisikia kusifu, wakati ule unajisikia kuimba tenzi, ndio wakati Mungu anakuambia fungua lango sasa, hii ndio sehemu sahihi kwako. Sema tunakuwa tu mara nyingine tunakosa utambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anajua, anajua tunachopitia, anajua sauti, anajua, anatuambia hali yako uliopo hata katika umauti huo huo, niko na wewe. Njoo huku. Njoo huku. Yesu anakuita njoo. Njoo huku nje, njoo huku. Uko ndani ya mauti, uko ndani ya usengenyaji, uko ndani ya kifungo cha hasira, uko ndani ya kifungo cha kukataliwa. Njoo huku, toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine Yesu anakuwa ametukomboa, ametubariki kabisa, lakini tunang'ang'ania kwenye kile kile kifungo. Haleluya. Mtu anasema mimi ni mtu wa hasira sana. Yaani mimi nikikasirika mpaka natapika. Mimi nina hasira, mtu anajiongelea kabisa. Yaani mimi nina chuki, naweza nikachukia hata wiki nzima. Yaani mimi nina hasira, naweza nikamkasirikia mtu hata mwezi mzima. Maana yake bado uko kwenye mauti. Toka huko kwenye hicho kifungo. Toka huko kwa jina la Yesu. Amina. Mara nyingine hata kama unaona huyu mtu kila siku anakukera, kila siku mtu anakuletea hasira, kila siku huyu mtu anakuzuia, anakufanya usiwe na furaha, muombee. Mwambie Mungu, ninapokutana naye alichokibeba kinachofanya mimi nipate hasira na kikataa. Leo nikienda nuru yako itangulie, na mzamisha ndani ya damu ya Yesu. Haleluya. Hata unaenda maenda kwenda sehemu unajua kabisa hii sehemu ninayoenda uaga hawa watu waga hawanipendi. Najua tu nikifika nikiongea neno watanikejeli. Sasa unafanyeje? Unajua huko kuna kifungo cha hasira, wanajua wewe ni mtu wa hasira, kwa hiyo wanakuandalia mtu atakayekupa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachofanya unamwambia Mungu, simama na hiki kifungo cha hasira. Leo ninapoenda hii sehemu, nakataa roho ya hasira kunitawala. Nikifika hapo, kifungo cha hasira kiniachilie. Huyu mtu kila siku ananipa hasira, lakini leo nikienda, mpe amani, mponye na hicho kifungo, muondolee na hiyo hali. Ninapofika pale tuongee sawa, tuwe wa amani, tuwe wa upendo, tukubaliane. Utashangaa unafika yule mtu amekuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haujawahi kuona mtu anamwambia mtu mwenzake kule, anamwambia mimi naenda kwa yule atanitambua. Haleluya. Hujawahi kusikia hivyo? Yaani huyu mama mchungaji alichonifanyia siwezi kumwacha, atanitambua. Naenda huko nitakachomwambia atajua. Anakuja kweli amevaa buti za hasira, amevaa mishale ya hasira, anasema leo nitamwambia hili neno, nitamwambia ukweli, leo nitamwambia ukweli. Afu anafika kwangu anakuwa mdogo. Hata wale walioongozana nao wanashangaa, si huyu ndio alisema akifika atanikoma? Kwa nini anakuwa mdogo? Kwa sababu wewe umeomba kifungo kile cha hasira kisiwe na wewe. Kwa anapokuja na hasira, Roho wa Mungu anamvaa, anamuondolea ile hasira, anajikuta hana ule uwezo tena wa kupambana kimwili. Hata kama kiroho amekasirika, lakini ule uwezo wa kupambana kimwili anakuwa tena hana, anabaki na ile amani. Anajiuliza mwenyewe, mbona nimefika afu nimeshindwa kupambana naye?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano mmoja utacheka. Kuna sehemu nabii alikuwa anafanya kazi. Hiyo ni siri tu, sijui kama anasikia. Naomba asisikie tu. Kuna sehemu nabii alikuwa anafanya kazi. Ile ofisi alikuwa anafanya kazi, alikuwa kama mkuu wa makamu mkuu wa shule, makamu mkuu wa shule. Hasa mkurugenzi wa ile shule ni mtu mkali sana. Kwa akifika pale anasema, wewe mkuu wa shule, nenda kamwambia Tweheyo leo atoke ofisini pale, simtaki kabisa. Kwa nini? Amefanya nini? Anajua anachokifanya. Nilimwambia hapa atakiwi kufanya maombi. Yeye anakiuka, anafanya maombi. Anasema mkuu, mimi nimemwambia hajasikia. Nenda tuwe mwenyewe. Ngoja niende. Tena leo ndio siku yake ya kufukuzwa kazi. Anakimbia. Yaani unajua mkurugenzi. Afu akifika pale, mdogo, bwana Tweheyo, unaendeleaje? Bwana Tweheyo, unajua nilikuwa nataka unishauri, form 2 hawa wanafeli sana. Na mimi nataka hawa watoto wawe vizuri. Na story imefanya nini? Imebadilika. Mimi nilikuwepo pale, nilikuwa sielewi. Sasa najiuliza, kwanza wale walimu wengi wanajiuliza, huyu si ameenda kumfukuza kazi? Huyu si ameenda kupambana naye? Inawezekanaje anaomba tena ushauri? Anakuja mpaka nyumbani, yule mkurugenzi alikuwa anakuja mpaka nyumbani. Wakati mimi nimesikia huko wanasema vibaya kwamba yani huyu hana siku mbili, hata kwenye ile nyumba wanamfukuza, maana alikuwa anakaa nyumba ya shule. Hata ile nyumba tunamfukuza, yani tunampa siku mbili tu, lakini akifika pale anamwambia, hii nyumba bwana Tweheyo unayokaa, nataka nilete fundi akuwekea hapa nje garden nzuri nzuri. Yaani ukitoka kazini uwe unakaa mahali hapa unazunguka, nitakuwekea na kiti cha kuzunguka. Na kweli anaita watu wa garden. Shahidi wetu yupo hapa, Kevi alikuwepo pale, tulikuwa tunakaa naye pale. Anakuja pale anafanya vitu vya tofauti. Akiondoka namuuliza, kwani mkurugenzi na huku nyumbani anakuja kufanya nini? Maana huyu ni bosi wetu. Anasema, sikiliza alichokuwa anaongea. Alikuja kwa nia ya kunifanyia hivi na hivi na hivi. Nakwambia Yesu ana uwezo wa kubadilisha hali yoyote. Hata kama walikuwa wamepanga leo wanakufukuza kazi, yule yule aliyekuwa amepanga kukufukuza kazi ndiye anayekuja kuomba ushauri juu ya ile kazi aifanyeje iwe vizuri. Yule yule aliyepanga kwamba leo utatoka, ndio yule yule anakuja kuomba ushauri ni namna gani ataendeleza lile eneo, ni namna gani atakuwekea mazingira mazuri ili uweze kufurahia ile kazi. Kwa damu ya Yesu, sema Yesu, wale wale waliopanga mabaya ndio watakaonitumikia. Adui, neno la Mungu limesema katika Kumbukumbu la Torati, nimesahau ni sehemu gani, lakini Kumbukumbu la Torati linasema na adui atakuonyesha maungo. Yaani anakuja adui anakuelezea alichokuwa anafanya, anakuambia kabisa naomba uweke vizuri hapa. Kumbe anaonyesha jinsi ambavyo yeye yuko kinyume na wewe, ila akifika kwako, kwa sababu kuna ile nguvu ya Mungu ambayo wewe umesema, Mungu, roho ya hasira isiwe na mimi, roho ya chuki isiwe na mimi, roho ya kinyongo isiwe na mimi, roho ya kutosamehe isiwe na mimi. Hata kama unaona hujasamehe muda ule, lakini ukimwambia Mungu isiwe na mimi, nakwambia yule mtu aliyekufanyia mabaya utakutana naye, utacheka naye, utapiga naye na utamnunulia soda bila kujua, kwa sababu Mungu anaweka amani. Kifungo cha giza kikiondoka, Mungu anaweka amani. Hebu angalia hiki kitu ni cha ajabu. Mimi mwenyewe nilikuwa nasoma nikasema, Yaani sauti ya Yesu ilivuka mipaka ya kaburi. Haleluya. Lazaro njoo huku nje. Hata ukiendelea kusoma huku kote, nafsi ya Yesu ikahuzunika, nafsi. Adui anachofanya kwenye maisha yetu, anatuzika mahali. Haleluya. Anaweza kachukuliwa nguo, inaweza kachukuliwa kibali, inaweza kachukuliwa hata kitu chochote kinachoniwakilisha. Mtu akachukua hata heleni, ukishangaa heleni moja imepotea. Mtu akachukua hata chochote kile. Wewe mara nyingine uvijui humo ndani ya nyumba yako una vitu vingi. Akachukua chochote kile, akaenda akakizika mahali. Akakinenea maneno kwamba namzika hapa Joyce, hatoinuka tena.
Nazika nguo zake, kila nguo akivaa haitampendeza, na akitembea njiani atanuka. Naweka hili jiwe linamzuia hatatoka. Labda mtu atakayetoa jiwe hili ndiye atakayemtoa, jiwe hili halitatoka. Anasema kabisa, adui anasema. Haleluya. Tunapata hapa hayo maneno. Angalia kwenye Biblia, Lazaro amemzika. Haleluya. Mbona amefufuka? Mbona ametoka kwenye kaburi? Na neno Mungu anasema limetoka, ametoka, amefungwa kabisa. Ametoka, amefungwa. Unaweza ukawa umetoka kwenye magonjwa lakini bado uko na kifungo. Unaweza ukatoka kwenye uchawi lakini bado uko na kifungo. Unaweza ukatoka kwenye dhambi ya uzinzi lakini bado uko na kifungo. Unaweza ukatoka kwenye dhambi ya kila namna lakini bado uko na kifungo. Umefungwa bado. Ni lazima kile kifungo na chenyewe ukifungue. Mungu, nimetoka kwenye uzinzi, sizini tena. Sitaki tena waume za watu, sitaki tena wake za watu, sitaki tena ujana wangu kuuchafua, sitaki tena. Nimetoka kwenye kifungo cha ulevi, sitaki tena kunywa pombe, sitaki. Lakini kile kifungo haujakifungua. Kifungue kabisa. Mwambie na kifungua na kitoa. Umetoka kwenye kifungo cha kutokusamehe. Bwana Yesu, namsamehe fulani. Ondoa kabisa sasa kile kifungo. Mwambie namsamehe fulani, Bwana Yesu, na ninamwachilia, ninambariki, afanikiwe, ardhi mkubali, vitu vyote vimkubali. Ninamfungua na ninamwachilia, ninaamuru afanikiwe. Kama mimi ninavyopenda kufanikiwa, vivyo hivyo na yeye afanikiwe. Mwambie Mungu huku unalia. Inaumiza, lakini mwambie Mungu huku unalia. Usipomfungua huyo mtu hata uombaje. Neno la Mungu linasema katika ile Luka sura ya 14, lakini muombapo samehe, ili Baba yenu aliye mbinguni aweze kuwasamehe. Lakini ninyi msiposamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Utakuwa unahudhuria ibada, unahudhuria maombi, unahudhuria, neema ya Mungu ipo, neema ya Mungu ipo. Mtu aliyekukosea usimnenee mabaya, usimwazie mabaya, usifanye mabaya. Kisasi kiko na Mungu. Kisasi kipo na Mungu. Ukishamsamehe, ukamwachilia, ukambariki, ukasema Mungu nipe amani, ukawa na amani na yule mtu. Hata akipiga simu pokea, cheka naye tu, kwa sababu ni mwanadamu. Baada ya hapo wanasema maombi ya mkamilifu, maombi ya mkamilifu ni laana kwa mkosaji. Haleluya. Maombi ya haki ni laana kwa mkosaji. Kama mimi umenikosea nikakusamehe, nikasema Mungu namsamehe, namtoa kwenye kifungo hicho, namwachilia, naomba umbariki, mtaje hata jina lake. Baada ya pale, kile kitu alichokuwa anakufanyia, yale mambo aliyokuwa anayakufanyia, anaenda kulipa kisasi ni Mungu. Tena kisasi cha Mungu ni kikubwa sana kuliko kisasi cha mwanadamu. Haleluya. Nakwambia hivyo kwa sababu ukisoma katika hii Yohana sura ya 11, unajua kabisa wakati wewe unasema hivi, nataka biashara zake zife, si ameharibu biashara yangu, nataka biashara yake na yeye ife, vitu vyake anavyofanya visiende. Mungu hawezi kusikia maombi hayo. Hakuna maombi kama hayo. Mwambie Mungu, nakuachilia wewe, nishindie swala hili, nishindie swala hili, nishindie swala hili. Baada ya hapo, kitu kitakachotokea kwa hao watu utashangaa, hautaamini, utasema mimi sikuomba hivyo, mimi sikuwahi kuomba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu sisi watu wengi tunapitia vinyongo. Hata mimi nimepitia hiyo hali kabisa. Nimefungua sehemu, nimefanya kitu changu fulani, mtu akaja akanidhulumu kabisa. Ile ile eneo ambalo mimi nilikuwa napatia riziki, yeye ndo akakaa anafanya vitu vyake. Na nikasema sitaki kupambana. Watu wakasema hivi, wewe huwezi ukamwacha huyu anakaa hapo kwenye kitu chako afana yeye na anaendelea kufanikiwa. Nikamwambia no. Mungu huenda ananiandalia kikubwa zaidi ya hicho, siwezi kupambana na hicho. Hata kama kwa siku nilikuwa naingiza laki, basi inawezekana Mungu ananiandalia kizuri zaidi ya hapo. Nikakaa tu, lakini vita ni vya Mungu. Nikasema sina uwezo wa kupambana. Yeye kwa nini anafanya hicho kitu? Amejipanga. Wewe umejipanga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anakufanyia hicho kitu? Amejipanga.
Kuna madhabahu zake anazijua, kuna kafara anazitoa, kuna manuizi yashaongea. Wewe umejipanga, mwenzako amejipanga, wewe umejipanga? Unainuka tu from nowhere, nafyeka kazi yake, nafyeka biashara yake, nafyeka kazi yake. Hey, umejipanga? We nenda mbele za Mungu, mwambie nisamee, na msamee na wasamee, nitoe kwenye kaburi, nitoe kwenye mauti, nitoe kwenye kifungo. Utashangaa Mungu amekupenyeza sha, amekupa eneo tofauti, amekupa njia tofauti, amekupa watu tofauti, amekupa kibali tofauti, amekupa uwezo tofauti, amekupa nuru tofauti, amekupa kazi tofauti, amekupa nuru tofauti, amekufanyia milango tofauti. Mungu anafungua. Tulikuwa tunaimba hapa, hakunyaushi. Mungu hawezi akakuacha unamnyauka wakati unamtumikia. Atakuinulia taifa tofauti, atakuinulia. Afu wale wale waliokufanyia kile kibaya wataanza kusemezana, si ni fulani huyu, si ni huyu, si ndio huyu, ndio huyu saizi anapenya, ndio huyu alisemaga mgumba huyu, ndio huyu. Wanashangaa kama ambavyo wanashangaa kufufuliwa kwa Lazaro. Watu wanashangaa Lazaro ametokaje kaburini, wanashangaa. Wakati wamepanga mauti, wanashangaa, wanakufa wao. Neno la Mungu limesema mashimo waliochimba watatumbukia wenyewe. Wewe kwa nini upate shida? Nichimbie tu, chimba. Unataka ndoa yangu ife? Chimba. Utaneemeka, utaona uko sawa, utaona unataka watoto wangu wasiwe sawa, endelea kuchimba. Unataka biashara zangu zife? Chimba, endelea. Unataka huduma ife? Chimba, endelea kuchimba, huduma ife. Unataka kazi yangu nifutwe? Endelea kupambana. Hivyo sio vitu vya kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kwamba yupo aliyekuja, Yesu alikupa uzima. Akasema mwanangu nakupa hii familia. Akasema mwanangu nakupa hii kazi. Akasema mwanangu nakupa hii biashara. Akasema mwanangu nakupa hii huduma. Akasema mwanangu nakupa hiki. Anakupenda, anakupenda, anaona unachopitia, anakijua, lakini anaangalia imani yako, anaangalia imani yako kwake. Anasema sikuambia mkiamini mtauona wokovu wa Mungu. Mariamu alimfuta Yesu miguu, lakini naye hana imani. Anajua kabisa Lazaro amekufa, na wanaamini na wanamkatalia Bwana mkubwa, ananuka. Watu wamekupa harufu. Haleluya. Unaongea watu wanasikia kichefuchefu, unaongea watu wanafunga midomo, wamekupa harufu. Haleluya. Ngoja nikwambie wanavyofanya tukiwa tunamalizia hili somo. Tukiwa tunamalizia hili somo. Kwa mfano, hii ni kazi yako, si ndio? Na wewe ndio hii maiki. Wanachofanya, wanaweza wakachukua hii kazi, wakachukua na mawe wakaiweka huku, na wewe wakachukua jiwe jingine wakaliweka huku. Naomba niweke mfano kabisa, kwa sababu si walimu tunapenda mifano. Wakaweka huku. Huku ndio Joyce, afu hii huku ndio kazi yako. Haleluya. Ndicho alichofanya kwa Lazaro. Alafu wanachukua hii kazi. Wanaweza wakachukua kufuli, wanaweza wakachukua mawe, chochote, wakachukua udongo, wakachukua chochote kinachohusiana na wewe. Wanaangalia kazi unaofanya, wakaja hata ofisini wakachukua hata karatasi tu unaotumia, hata kalamu tu ilipotea wewe ukutambua, hata kanyuzi cha begi tu kinachoenda kwenye kazi wakachukua. Wakasema kuanzia leo Joyce hautakutana tena na hii kazi. Wakatupa twa, imeenda kule. Na wewe Joyce tunakutupa huku kule. Alafu wanakaa katikati wanasema Joyce hautokaa ukutane tena na hii kazi. Hautokaa ukutane nayo. Haleluya. Hautokaa ukutane na ndoa fulani, hautokaa ukutane na ndoa. Ndoa tumetupa kule, wewe tumekutupa huku. Hautokaa ukutane na utajiri, utajiri tumetupa kule, wewe tumekutupa huko. Hautokaa ukutane na kazi fulani na neema fulani. Ndio maana unafunga, unaomba, unafanya nini, pako vile vile pamesimama. Ni mpaka ugundue hii siri ya neno la Mungu. Lazaro njoo huku nje, mpaka ugundue siri hii. Kazi yangu njoo huku nje, njoo toka kule kwenye madhabahu za giza, njoo ndoa yangu, njoo biashara yangu, njoo Joyce, njoo, jiite, ita. Ndio maana Yesu aliita jina Lazaro, njoo huku nje. Malengo yangu njoo, kazi yangu njoo huku nje, njoo, toka huko, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake, kwa sababu Mungu kila wakati anatukumbusha watoto wake. Anajua kabisa leo tunapitia changamoto hii, lazima tutatoka tu, lazima tutafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba usimame sasa wakati huu tukiwa tunaingia kwenye maombi, tunamwambia Mungu leo tunaomba popote walituwekea umauti, leo tunaomba popote walituwekea mauti, wakatufunga, wakatutenganisha, walikutenganisha, lakini leo Yesu amekuja kuita tena baraka yako, kuondoa kwenye kifungo unachopitia na kukuweka huru. Tutaimba wimbo mmoja kidogo, Wewe ni Bwana Mfalme. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unatawala, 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 Mfalme, unatawala, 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 Mfalme, unatawala. Wewe ni Bwana Mfalme. Wewe Bwana ulimwita Lazaro njoo huku nje. Chochote kilizikwa kwenye maisha yetu, chochote kilizikwa kwenye maisha yetu, chochote kilichokufa kwenye maisha yetu, chochote kilichoondolewa kwenye maisha yetu, leo tunakirejesha kwa nguvu ya ufufuo. Leo tunakirejesha kwa nguvu ya ufufuo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, chochote kimekufa kwenye maisha yetu, chochote kimechukuliwa, kimezikwa, kikatenganishwa na sisi. Baba, chochote kilichokufa ndani ya maisha yetu, kama ni nguvu ya maombi, kama ni nguvu ya Roho Mtakatifu, kama ni damu yako imeondoka, kama ni kibali, kama ni kazi, kama ni afya, kama ni ndoa, kama ni watoto, chochote kimeondolewa kwenye maisha yetu, leo kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo tunakirejesha kwenye maisha yetu, tunakiita tena kwa damu ya Yesu. Njoo katika maisha yetu, rudi katika maisha yetu, rejea katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, chochote kilichokufa ndani ya maisha yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakirejesha, tunakirejesha. Nguvu ya maombi tunairejesha, uwepo wako tunaurejesha, mamlaka yako tunairejesha kwa damu ya Yesu. Nena mbele za Mungu, rejesha kile kilichoibiwa. Baba, chochote walichukua wakakitenga na mimi, wakachukua biashara zangu wakatenga, kazi zangu wakatenga, huduma yangu wakatenga, leo tunairejesha kwa damu ya Yesu. Tunarejesha waliopotea, tunawaita kwa damu ya Yesu, tunawaita majina yao. Ita jina la kitu kilichopotea kwenye maisha yako, kiite kwa damu ya Yesu. Yesu akasema, Lazaro njoo, nami naita biashara yangu njoo, wateja wangu njoo, maombi yangu njoo, kazi yangu njoo. Ninaiita kwa damu ya Yesu, toka kwenye wafu, toka kwenye mauti, toka kwenye kushindwa, toka kwenye kukataliwa, toka kwenye kuzuiwa, toka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuita, njoo na baraka zangu, njoo na neema yangu, njoo na baraka zangu, njoo na afya yangu. Ninaita.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu tunaiita irejeshe kilichopotea, irejeshe kilichochukuliwa, irejeshe kilichoibiwa ndani ya maisha yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, jina lako, neno lako lilienda likaondoa mauti kaburini, likaondoa mauti ya Lazaro. Fufua vilivyokufa, fufua vilivyokufa, fufua vilivyonyakuliwa, vilivyochukuliwa katika ulimwengu wa roho na wa mwili, tunavirejesha kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti toka ndani yetu, roho ya kuzuiliwa toka ndani yetu, mauti toka ndani yetu. Tunakanyaga roho za mauti zinazofunga kwenye kazi, mauti kwenye kazi, mauti kwenye biashara, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye nyumba, mauti kwa watoto, mauti kwa wazazi, mauti kwenye mauti, toka kwa jina la Yesu. Mauti tunaiamuru kutuachilia leo hii, toka. Tunafufuka tena sehemu alipotukanyaga, tunatoka tena kwenye hizo mauti kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, kila mauti iliyotumwa kwenye maisha yangu leo hii naiondoa kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa damu ya Yesu. Mauti ondoka, niachilie kwa damu ya Yesu. Omba, mwambie Mungu, naomba niondolee mauti hii iliyoingia kwenye maisha yangu. Inafunga kila kitu, inaua kila kitu, inanyang'anya kila kitu, inapokonya kila kitu. Iondoe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kututoa katika mauti. Asante kwa kututoa katika vizuizi vyao. Asante Yesu kwa neno lako umetubariki. Asante Yesu kwa kutukomboa. Asante kwa kutufufua tena. Nasi tunaamini kuanzia leo tumefufuliwa kiroho na tumefufuliwa kimwili katika jina la Yesu Kristo tunaamini. Naomba tukae.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi mengine mazuri kwa ajili ya kipindi kilichopita. Hakika Mungu ni mwema sana. Tunaona raha ya kuwahi nyumbani mwa Bwana. Tumekula na kunywa mezani pa Bwana. Kila mwenye pumzi aseme amen. Ni wakati mwingine tunaingia kipindi cha sifa. Tunaenda kumsifu Mungu wetu sasa. Wakati praise team wanasogea kwa ajili ya kutuongoza, tutasimama, tutamsifu Mungu wetu kwa pamoja. Mwambie jirani yako, simama tukamsifu Mungu wetu sasa. Unaweza ukamshika mkono, mwambie nyanyuka tukamsifu Mungu wetu.
Fungua tenzi yako namba 16, kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno.
Yesu, Yesu